Mimi naitwa Ndugu Bihimba Nassoro Mpaya, ni mkazi wa Kivule, kata ya Kivule, mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru kwanza Baraza la Elimu Tanzania limetanua goli na kuanza kupokea maoni ya kuhusu michepuo ya elimu au mitaala ya elimu kwa kufuatia elimu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimeshukuru sana kwa kupata nafasi hii na kuweza kutoa maoni yangu. Kabla yote mimi nilikuwa mwenyekiti wa shule ya msingi, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kivule. Baadaye nikaondoka kwa nafasi hiyo. Kwa sasa mimi ni mjumbe wa shule ya msingi Serengeti. Mimi nashukuru sana kwa Mheshimiwa Waziri Ndalichako kwa kuweza kutanua mawazo na kupokea maoni wa Tanzania kuhusu mitaala au michepuo ya elimu. Haiwezekani nchi kama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukawa na mtaala mmoja lakini vitu viwili tofauti. Mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba anafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Akitoka darasa la saba kwenda form 1 unamfundisha kwa lugha ya Kiingereza. Wapi na wapi? Wakati shule ya msingi muda mwingi anafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Baadaye unampeleka kwenye shule ya sekondari, unaenda kumwandaa aweze kufundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Hatuwezi kupata watoto wenye elimu bora. Na ndio maana tumeona wanafunzi wengi wanafeli na kupata zero, sio sema hawana akili, bali mtaala wanaenda kufundishwa wa lugha ya Kiingereza hawajafundishwa huku chini. Hauwezi kumwandaa mtoto kwa miaka 7 kwa lugha ya Kiswahili afu then ukamwandaa kwa miaka iliyobaki hiyo hapo ni miaka 4 kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza. Hautapata mtoto mwenye elimu nzuri. Mfano, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zipo shule zinazosimamiwa na serikali zenye mtaala au mchepuo wa lugha ya Kiingereza. Katika manispaa Ilala tunazo shule tatu zinazofundisha kwa mchepuo wa lugha ya Kiingereza. Katika Ilala tuna shule tatu au jiji la Ilala. Tuna shule moja ninaitwa ni Olympio, ya pili inaitwa ni Diamond, ya tatu inaitwa Mikole. Inaitwa Mikongini niliyopo katika kata Gongo la Mboto. Hizi shule zipo katika manispaa Ilala au jiji la Ilala. Katika wilaya ya Kinondoni ipo shule moja yenye mchepuo wa lugha ya Kiingereza ni Oysterbay shule ya msingi. Hizi ni shule zinasimamiwa na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na ni shule za serikali. Sasa wewe uliona wapi serikali moja nina shule hizi shule zingine zina mchepuo wa lugha ya Kiswahili, hizi shule zingine zina mchepuo wa lugha ya Kiingereza? Mimi nadhani ni muda umefika serikali kama serikali sasa itoke na kauli moja iseme inasimamia elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia lugha gani. Kama Kiingereza tustiki kwenye Kiingereza, kama Kiswahili tustiki kwenye Kiswahili. Hatuwezi kuwa na serikali moja yenye mitaala tofauti tofauti au michepuo tofauti tofauti. Hauwezi kumwandaa mtoto kwa miaka 7 kwa lugha ya Kiswahili, ukamwandaa kwa miaka 4 kwa lugha ya Kiingereza, hautapata wasomi wazuri. Na ndio maana tumeona hata watoto wanamaliza form 4 wanamaliza wanafunzi zaidi ya 200, lakini wanapata nafasi kwenda kidato cha tano na vyuoni unakuta 15 au 20 kwenye vyuo, wengi wanarudi majumbani na wanapata zero. Shida nini? Shida ni msingi wa chini. Natakiwa serikali itoke na kauli moja na lugha moja itatumika katika taaluma ya elimu. Kama Kiingereza istiki kwenye Kiingereza, kama Kiswahili istiki kwenye Kiingereza, kwenye Kiswahili. Hauwezi kutengeneza nini matabaka ya elimu. Au hapa wasomeshe kwa mchepuo wa lugha ya Kiingereza au wafundishwe kwa mchepuo wa lugha ya Kiswahili. Olympio ni shule ya msingi ya serikali. Diamond ni shule ya msingi ya serikali na hiyo ingine shule ya msingi ya serikali, lakini zinafundishwa kwa mchepuo wa lugha hii ya Kiingereza. Tofauti ya Olympio, kwa mwaka mzazi analipia shilingi ni 300,000. Sasa kama Olympio analipia shilingi 300,000 ni shule ya serikali yenye mchepuo wa lugha ya Kiingereza, huku kwetu Kanyaga Twende bure inafundishwa kwa mchepuo wa Kiswahili. Hauoni kama serikali inatengeneza makundi mawili hapo? Hawa wengine wa kufundishwa bure wabaki kuwa oya oya, au wanafundishwa kwa mchepuo wa lugha ya Kiingereza waonekane kuwa ndio wanafunzi bora. Serikali muda umefika watoke na kauli moja.
Ya ufundishaji au katika mitaala yetu ya elimu. Kama Kiswahili wastiki kwenye Kiswahili, kama Kiingereza wastiki kwenye Kiingereza. Ukienda South Africa watumia lugha moja, na ukienda Kenya watumia lugha moja, na ukienda Rwanda wanatumia lugha moja katika mitaala yao yote ya elimu. Hawachanganyi changanyi kama vile katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo mimi kama mimi, hayo hapa ndio maoni yangu Bihimba Nassoro Mpaya kuhusu katika mtaala wa elimu. Hatuwezi kuwa na mtaala wenye lugha mbili tofauti. Lazima tuwe na mtaala wenye lugha moja tu. Kama Kiingereza tutumie Kiingereza, kama Kiswahili tutumie Kiswahili. Kama serikali imeweza kustiki kwenye Olympio wanatumia mchepuo wa lugha ya Kiingereza, Diamond wanatumia mchepuo wa lugha ya Kiingereza, na Oysterbay shule ya msingi wanatumia mchepuo wa lugha ya Kiingereza. Hizo zote ni shule za serikali. Sasa kama umeweza serikali huko kusimamia kwenye hizo shule za serikali, kwa nini hiyo ni michepuo isije katika shule ya msingi Kivule, isije kwenye shule ya msingi Serengeti na shule zingine zaidi zilizopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?